Mwaka 2017 Rais wa Uturuki aliweza kufika nchini mwetu hapa, lakini mwaka 2024 Daktari Samia Suluhu Hassan alifanya ziara kubwa ya kimkakati kule nchini Uturuki. Lakini katika ziara hiyo mambo makubwa yaliyokubaliwa ni kuhakikisha kuanza mahusiano na ushirikiano mbalimbali, ikiwemo kuhakikisha kwamba tunatengeneza timu ile ya pande mbili ambazo itakuwa inajadili masuala mbalimbali ya kibiashara. Leo hii ndio maana tumesaini tamko hili kuhakikisha kwamba sasa Tanzania na wenzetu wa Uturuki tutakuwa tunashirikiana katika masuala ya kibiashara, uwekezaji, kama ni lango kubwa sasa la kutengeneza uchumi katika nchi zetu hizi. Lakini kubwa zaidi, unafahamu kwamba lengo kubwa la viongozi wetu walitaka tuongeze mauzo. Mauzo yetu lazima yaongezeke. Urari wetu wa biashara ulikuwa bado hauko vizuri zaidi, kwa hiyo sasa imeonekana ni vyema sasa kufanya ushirikiano huu kuhakikisha kwamba mauzo yetu yanaongezeka kwa kiwango kikubwa. Katika hili sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uwekezaji katika maeneo mbalimbali utaweza kujadiliwa vizuri kupitia timu zetu za wataalamu, lakini ukiunganisha vile na sekta binafsi. Jambo hili ni jambo kubwa sana katika historia ya Tanzania na hasa katika kipindi hichi ambapo nchi yetu imejielekeza katika swala zima kujenga uchumi kupitia diplomasia ya uchumi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuisimamia kwa kipindi chote. Binafsi tunawashukuru wenzetu wa Uturuki kwa mahusiano makubwa na kazi kubwa sana, hasa wataalamu wetu walioanza mchakato wa kuhakikisha haya mambo baada ya maelekezo ya viongozi wakuu yaweze kukamilika, na leo hii tumeweza kuhitimisha katika eneo hili. Imani yetu kubwa ni kwamba tutaenda kufanya mahusiano makubwa katika uwekezaji katika upande wa kilimo, upande wa viwanda, na mnafahamu wenzetu, na upande wa madini, lakini wenzetu nafahamu wa Uturuki wako mbele sana katika teknolojia. Kwa hiyo imani yetu kubwa ni kwamba jambo hili litafungua milango mikubwa sana katika masuala ya ushirikiano, lakini kubwa zaidi maana yake ni kwamba Tanzania kuweza kupata tija katika upande wa uwekezaji wa maendeleo katika sekta mbalimbali.
Kwa niaba ya Uturuki tunasema asante kwa urafiki wa dhati na moyo wa kushirikiana. Leo tunaweka misingi wa ushirikiano wa kibiashara ambao utaleta manufaa kwa vizazi vijavyo. Tanzania ni nchi yenye ustahimilivu na matumaini, na Uturuki ipo tayari kusimama bega kwa bega nanyi katika safari ya maendeleo.